All the times and all the times God is good. Yeye ni mwema wakati wote, katika hali yote Mungu ni mwema. Ndiyo nakuja mbele yenu tena nikiwasalimu katika jina lake Yesu Kristo, yeye aishiye milele na milele, yeye aliyekuja akafanywa dhambi, akawa dhambi ili nasi tuitike haki. Na kwa hivyo nanena na wale walio haki, wale ambao wamemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Nimenyenyekea nikinena nanyi kwa kuwa sio kawaida hata kusikizwa, lakini Bwana nawabariki nyinyi ambaye mtasikiza message yake, aendelee na kuwalinda, kuwahifadhi na kuwatendea mambo ya ajabu. Siku ya leo tutaingia katika neno kama vile Bwana anataka tusikie na vile anatuelekeza sisi wateule wake. Hakika tumenena tukasema tutamuomba na kumwambia Bwana mapenzi yake na itimie. Tukanena tukasema ya kwamba wenye haki Baba wasikiliza, na tukaona ya kwamba alisikiliza ombi la Ibrahimu na akasema kweli akiona wenye haki ataokoa. Sisi wenye haki tuendelee na kusimama katika pengo ambalo anahitaji tusimame. Tusilegee, tusiogope, tusitetemeke. Maana kuna hatari ya kuogopa, kuna hatari ya kulegea na kuna hatari ya kuogopa. Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, ambaye alitufunza, ambaye alituelekeza kwa Baba na ambaye ameketi katika mkono wa kulia wa Baba siku ya leo akiwa mshindi. Alinena nasi pale kutoka mwanzo na alipokuwa hapa duniani na akanena, na tutanena tu, tuangalie neno ambalo niliwatumia wengi katika Yohana 10 tukianzia mstari wa 10. Tukiangalia pale mahali yeye alinena, akanena na wao akiwa mlango, na akanena na wao akiwaelezea yeye ni nani, na akaendelea na kunena kwa sababu alisema yeye ndio mlango, na kwa hivyo katika ule mlango hakuna mwingine anaweza pita bila ruhusa yake Yesu Kristo. Kwanza tuelewe hivyo. Na kwa hivyo wale ambao tunakuja kwake na ambaye wale wanafichwa na yeye huwa wameenda pale, na hakuna mwingine aliye kinyume na Mungu anaweza ingia pale katika ule mlango. Lazima tupitie kwake yeye mlango. Na kwa hivyo yeye akasema nini? Akatuambia nini? Akatutahadharisha nini? Bwana asifiwe. Akatuelekeza kutuambia nini? Yeye akiwa mlango, yeye akiwa mwana wa Mungu, yeye aliyefanywa dhambi kwa ajili yetu, akasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hivyo tufikirie na tutafakari nini Yesu alikuwa anatuelezea, yeye mwokozi wetu. Tufikirie na tutafakari ni nini alielekeza wana wake, wenye haki wake. Alituonya na akatuelezea. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tunapitia wakati huu, mambo mengi ambayo tunasikiza wakati huu, mambo mengi ambayo watu wanaona hata ulimwengu huu, Yesu mwenyewe alitutahadharisha, alitueleza, alituonya. He gave us a warning about it. In case of such situations, alikuwa anajua, because yeye anajua mwisho kutoka mwanzo pale, mwanzo kutoka mwisho, both ways anaelewa yote. Kwa hivyo hakuna jambo linaweza kuwa limempata Mungu akawa ya kwamba ako surprised ati oh, hakujua, hajaona. Sisi ndio tunashtuka, sisi ndio tunasema hatujui, tukiulizana maswali. Lakini Yesu akaonya na akasema, hebu sikizeni muelewe hivi ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Tusimamie hapo, tufikirie siku ya leo, watu ni kufa wanakufa. Haleluya! Watu ni kufa wanakufa. Wewe unaweza dhania ufikirie nini habari ya watu tu kufa? Sio Mungu anaua. Yesu alisema ni mwivi. Bwana asifiwe. Shetani mwivi ndio anaiba. Haleluya. Yeye ndio uiba. The thief amekuja kuiba, anaua watu, ni kufa wanakufa. Apart from watu kufa, ameua maisha ya wengi. Kivipi? Tazama makazi yamekufa, watu wamerudi kwa nyumba. Tazama mashule, watoto wameibiwa education, wako kwa manyumba.
Tazama, ni mambo mingi. Watu hawaendi hata kuwaona wazazi. Relationships zimeharibika. Mwivi ameua mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Amechinja, ameua livelihood za wengi, amechinja, ameua. Anasema nini? Ameharibu. Anachinja, anaharibu. Bwana asifiwe. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ni mambo mengi ameiba, ni mambo mengi ameua, amemaliza na hata imeharibika. Tukihesabu ni mengi tunaona yameharibika, ni mengi tunaona yamekuwa ya kusambaratika. Na ni mwivi amefanya ile. Mwivi nani? Shetani. Muovu shetani, Ibilisi, ndio mwenye kufanya ile mambo. Na kwa hivyo wakati huu ambapo wenye haki tunaangalia dunia, tuache kuangalia kwa sababu dunia inasema kunaambiwa, kumeambiwa. Oh, hebu tazama hata zaidi, ameua fellowships, makanisa. Inabidi niongee na wewe katika simu yako, katika maybe kompyuta, kama utaiona kupitia kompyuta. Wakati ambapo tungekuwa katika kanisa wakati huu tukimsifu, ameua sifa. Zile ambapo tungekuwa tukisifu kwa kanisa, tungekuwa tukirukaruka. Lakini amezima hayo yote. Mwivi. Yesu akasema, mwivi haji ila aibe tu. Kwa hivyo huyu amekuja kuiba. Tumtazame kama mwivi, tumtazame kama ibilisi ambaye amekuja kuiba. Amekuja kuchinja, kuchinja, anaua, anaharibu na ameharibu. Lakini Yesu akatuelezea jambo moja. Naye yeye Yesu anasema alikuja kwa nini? Kwa hivyo alijua kunaye mwivi na alielewa na alituelezea na alituonya. Lakini akasema nina habari njema. Haleluya. Nina habari njema. Kwa hivyo mwana wa Bwana, tusiangalie yale mabaya yapo, maana kuna habari njema. Na habari njema ni nini? Kwa sababu ni katika ile ile verse ambapo Yesu ananena. Anasema lakini mimi nalikuja. Alikuja kwa nini? Bwana asifiwe. Nalikuja. Yesu akasema nalikuja. Kwa hivyo kuja kwake anasema nalikuja. Alikuja kwa nini? Ili sijui kama wanielewa na unanisikiza vema. Alikuja kwa nini? Ili tuwe na uzima kisha nao tele. Kwa hivyo so that we might have life and life more abundantly. Si ati ni kilio. Hakuja ili tufadhaike, hakuja ili tulie. Kwa hivyo wale ambao wenye haki, this is not our portion. Tukataeni. Huu sio urithi ule ambao Yesu alikuja kutupatia. Huu sio urithi ambao tuko supposed kushika na tusimame nao. Jukumu yetu ni kuelewa ni nini Yesu alituletea. Uzima, kisha uwe uzima tele. Uzima tele. So ni wakati uanze kujishikia uzima tele. Kataana na yale unasikia, unaona. Hata ukitazama, kemea ile jambo, kataa. Hata ukisikia ripoti, kataa. Hata ukiambiwa nini, kataa. Hata wakisema nini, kataa. Sema hiyo sio urithi wangu, hiyo sio Yesu aliniambilia, na sio mimi niko pale katika yale mambo ambayo yanaendelea, maana mimi kile Yesu alinipatia ni uzima na uzima tele. Tukiangalia katika Luka ama Luka 22, maana tunaenda katika lile neno ambalo tulilo share hapo jana. Tukiangalia katika Luka 22, tuangalie verse 31. Neno linatuelezea nini? Yesu alikuwa anaongea na Simeoni. Simeoni wakati yeye Yesu alikuwa anaenda msalabani. Na akamuonya Simeoni. Akamwambia Simoni, Simoni, tazama. Shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Siku ya leo Tazama, wengi wamepepetwa kama vile ngano. Vile tu Yesu alimwambia Petero, alimuonya, akamwambia shetani amewataka nyinyi. Kwa hivyo yeye huwa anatafuta, anataka ili akiweza apepete kama vile ngano. Siku ya leo watu wajapepetwa kama ngano, Wakristo wajapepetwa kama ngano. Wengi hawajui waende wapi, warudi wapi, wafanye nini. Maybe wengine wako sawa tu, maisha yao iko sawa, inaenda sawa kama vile walikuwa wamezoea. Lakini ukiangalia even ulimwengu wote wamepepetwa kama ngano, wamekanyagaliwa chini. Anasema nini? Shetani amewataka nyinyi. So ameomba ruhusa, anataka. Hata alipokuwa ameenda kwa Mungu ndio akaongea kuhusu Ayub, aliomba ruhusa. Kwa hivyo yeye huwa ameomba ruhusa. Wale ataweza kukamata anakamata na anapepeta kama ngano. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anaendelea na kunena naye akamwambia, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike. Haleluya. Ili imani yako isitingike. Je, imani yako imetingika? Umetingizwa? Umeogopa? Sababu kuna wengine wameogopa, wametetemeka. Umetingika. Because Petro aliambiwa, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike. Je, yako imetingika? Umetingizwa ama umeweza kusimama kwa imani? Kwa sababu Yesu anataka wale wanasimama kwa imani. Umesimama ama umetingika? Kwa sababu aliambiwa, lakini nimekuombea. Yesu alituambia, ukiangalia katika neno vizuri, ya kwamba ameketi katika kuume kwa Baba, akiketi pale akituombea usiku na mchana. Lakini wengi sisi usahau, yeye yuko pale akipetition, anaongea na Baba, wale ni wangu, wale nimenunua, shetani hana ruhusa ya kuguza. Wale ulinipigia mijeredi, shetani hana ruhusa ya kuwapatia magonjwa. Wale ni wangu Baba. Yeye ana petition, yuko pale anaongea na Baba usiku na mchana. Alimwambia Petero, lakini mimi nimekuombea ili imani yako isitingike. Yako imetingika kwa nini? If you believe, kama unamwamini yeye Mungu ya kwamba pale ameketi na mwanaye akimnenesha usiku na mchana kwa ajili yako. Simweke mwingine pale, jiweke wewe peke yako. Imani yako imetingizwa? Imani yako iko wapi? Umesimama? Umesimama ama umeshindwa na kusimama? Hili ni swali kwa suppose kujiuliza. Uko wapi? Imani yako iko wapi? Unakumbuka kile Yesu ametuambilia? Unakumbuka vile ametuambia ama umesahau? Katika Petro 1, which now ni Petro mwenyewe anaongea. Petro ambaye aliambiwa na Yesu imani yake iko inatakiwa itingizwe. Yeye Petro anaongea nasi katika Petro 1, tukiangalia First Petro chapter 5, we look at chapter 5 verse 8. Petro anaongea, anasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, tuwe tukiomba, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, ambaye anaenda kuomba ruhusa ili atingize imani yetu, kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umemezwa, sababu katika hali ya yale yanaendelea kwa dunia, wengi wanamezwa, wengi wameshindwa na kusimama kwa sababu mshtaki amemeza. Tunaambiwa anaguruma. Petro ambaye alikuwa ameneneshwa na Kristo ndiye ananena hapa akisema anazunguka zunguka, mshtaki wetu anazunguka zunguka, Ibilisi Kama simba agurumaye. Simba wakati anataka kuparura msituni huwa anaguruma, wanyama wengine wanashtuka na wanaelewa ya kwamba imefika wakati aparure ama ale. Anazunguka akitafuta ni nani, ni nani ili ammeze. Dunia imemezwa wengi. Shetani ameparura parura, ameguruma guruma, anaendelea na kuguruma guruma. Mwenye imani uko wapi? Mwenye imani umesimama wapi? Mwenye imani unasema nini? Ama imani imekuishia sababu ya mgurumo wa mshtaki shetani, sababu ya mgurumo ya yeye ambaye anatafuta kumeza. Mwenye haki umemezwa ama uko wapi? Haleluya. Masoyanda berika yandu, uko wapi mwenye haki? Umesimama vipi mwenye haki? Unaongea nini mwenye haki? Are you speaking to your father? Umekataa yale ambayo unasikia huko nje, unayakemea ama uko wapi? Umekubali kumezwa? Haleluya. Maana wengi wamekubali. Lake ntoba, wengi wamesimama mahali hawako supposed kusimama. Wengi wameketi mahali hawapo supposed kuketi. Wengi wamejikunja rakitomozaya birikayandu bali sokoya ntaya. Lakini wewe rikiaturi bazaya, jiulize swali. Hivyo ndio Baba anataka. Maana tukumbuke jambo moja. Mungu alipoumba alimweka Adam duniani. Akarudi akamwambia Adam, nimekupa mamlaka utawale. Mamlaka tukaja tukanyang'anywa na ule ule shetani ambaye anazunguka mshtaki akitafuta ni nani atakayemmeza. Huyo ndiye alinyang'anya mwanadamu authority yake ya kutamalaki na kutawala dunia. Naye Yesu akaja akaturudishia. Wana wa Bwana, ni mpaka lini tutalala? Ni mpaka lini tutaogopa? Ni mpaka lini tutaketi tukitetemeka? Sio lazima tuwe tukikutana kwa makanisa tunajaa, lakini mkiwa wawili watatu, neno linaniambia pale Yesu Kristo yupo, na kile ambacho tunakubaliana, yeye akiwa mbinguni akasema atasikia na itatendwa hivyo hivyo. Kufunga hapa duniani, kile tutafunga mbinguni kimefungwa. Kufungua kile tutafungua hapa duniani, mbinguni kimefunguliwa. Bwana wa Bwana, why don't we agree today? Tufunge huyu shetani na virago vyake, tumwelekeze kuzimu kutoka dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Tukubaliane mimi na wewe ambao unanisikiza. Already me and you, we are two. Na ule mwingine pia atanisikiza, tulikuwa tena wawili wawili. Hebu tukakubaliana, kwa sababu Bwana alituagizia kile ambacho tutafunga hapa duniani mbinguni kimefungwa. Na kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, I want to believe you, unakubaliana nami ya kwamba tunafunga huyu shetani mwovu ibilisi ambaye amejipatia jina. Mnamuita sijui COVID, sijui corona, mnamuita nini, mumempatia jina. Lakini katika jina la Yesu Kristo tunamfunga, tunaharibu kazi yake kutoka mizizi, tunang'oa mahali alitoka na kumwelekeza katika mashimo ya giza, tukimfuatisha nyuma gurumo na radi na moto ambayo unatoka katika kiti cha enzi, na tunasema akwishe na atokomee katika jina la Yesu Kristo. We do not want to know what it is or where it comes from, but as servants of God, as watu ambaye wanaitika haki, tunasema na asambaratike na akufe na akwishe in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Yeye ambaye alisema, it is written that if two or three agree, kile ambacho wamefunga mbinguni kimefungwa, kile ambacho wamefungua mbinguni kimefunguliwa. So today tumefunga hiyo ugonjwa, tumefunga huyo shetani na tunasema hana nguvu. Hatutaki kujua ni wapi, whether where or where.
Kenya yote, ulimwengu wote, kutoka dakika hii tunamfunga katika jina la Yesu Kristo. And we thank you, Lord, as you hear us. Na ukitimiza, Baba, jina lako liinuliwe na liabudiwe. In the mighty name of Jesus Christ. Hakuna majina ya mtu itakuweko, hakuna jina la mtu litakuweko, lakini kwa ajili ni promises zake tunasimama katika promises zake, which are A and Amina. He's not a son of man that he can lie. He has never lied. Na hata anza na sisi. Kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo tumesema hiyo janga ikwishe na iishe from now in the mightiest name of Jesus Christ, the Son of the living God. Na watu wa Bwana, mupokee maisha yenu back, mupokee kile kilicho chenyu back in the name that is above all names, the name of Jesus Christ. You might wonder, ni kwa nini naongea? Naongea na ujasiri. Hebu tukaingia katika Luka 10. Katika Luka 10 tusikie vile Mungu Baba ananena ama vile Bwana alituambia. Tukaingia katika Luke 10. Let's read verse 19. Bwana asifiwe. Neno linaniambia nini? Tazama, nimewapa amri. Nimewapa amri. Yesu anasema, sio mimi, sio amri yangu nimechukua, sijajipeleka mbele, sijajisimamisha pahali popote nikasema ni mimi. Nasema akanena, Luke 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Amri. Siku ya leo tumefungiwa, tumeambiwa tukae kwa manyumba, wengine wameambiwa msipite hapa, msipite hapa. Naye wale ambaye wanaitwa askari wa president wakatii amri jeshi mkuu, wakasema yes sir, tumeshika amri. Wakaenda na amri na wakasimama, wakaweka blockages, wameweka roadblocks, wameweka kila kitu, wametii amri na wamesema yes sir. So huwezi pita wewe usiku saa 1, huwezi tembea, watakutandika, hata ukilia wanakuchapa, maana wako katika amri. Wasikubalishe utembee usiku, wasikubalishe uvuke one border to another, wasikubalishe mtu aingie Kenya. So wamepewa amri. Nasi hapa tumeambiwa, na kwa kupewa amri, kumbuka wanatimiza amri. Nasi hapa tunaambiwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Haleluya! Hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Rikayando. Sijui kama unanisikia vema. Hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Hakitanidhuru mimi, hakitakudhuru wewe uliye mwenye haki. Na turudi pale katika point yenyewe. Ametupa amri ya kukanyaga nyoka na inge. Na ndio nataka tukubaliane na tukanyage. Kanyaga mahali ulipo chini saa hii. Sema nimekanyaga. Hiyo nguvu yote ya ibilisi ambayo imeinuka, ambayo inajiita magonjwa ya COVID, corona, sijui nini, sijui nini, in the mighty name of Jesus Christ. Na pia kile ambacho unapitia, kwa sababu apart from COVID, corona, vitu zile zinaendelea, kuna wale ambao wako na mashida kwa nyumba. Siku hizi watu hawaendi kwa makanisa kuombewa, hakuna kukutana. Kuna wale ambaye spiritually wameenda chini. Kuna wale ambaye wanasema wananyonganyongwa na mapepo usiku. Kuna wale ambaye wanasema nyumba yake kumeharibika. Kuna wale wanasema kuna ugumu. Kuna wale wanasema vita vimekuja kutoka hapa na hapa. All types of problems zimekuta watu kwa nyumba. So haijalishi nini unapitia. I don't know what you're going through. Wewe ndio unajua. Mwingine ni ugonjwa, sio corona peke yake. Mwili umekuwa mgonjwa na magonjwa mengine. Kwa wengine wako na makansa, wanasema hawawezi enda hospitali. Wengine wako na sukari, wengine diabetes, wengine nini. Hizo zote tunazikanyagilia chini. Sema nimekanyaga. Inua mguu wako, kanyaga katika jina la Yesu Kristo. Amesema nini? Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge. Kanyaga hizo zote na nguvu zote za yule adui. So nguvu zote za adui zimeinuka. It doesn't matter ni nini ama ni nini najiita nini. Siku ya leo tunakanyaga, kanyaga kabisa, maana amri umepewa. Sema yes sir na ukanyage. Usitake kujua yes sir. Fikira yako kile inafikiria inakanyaga. Kama ni adui amekuinukia, Kanyaga hiyo yote wanasema. Kama wamesema kwako hakutaenda hivi na hivi, kanyaga hiyo yote chini, because amekuambia hivyo ndio utatenda. Si uende utafute nyoka kichakani uanze kukanyaga ati hivyo ndio Yesu alisema. Think about it. Ama uanze kusema ni inge, ziko wapi inge? Uanze kutafuta inge ukanyange. Ni yale shetani anakuelekezea, kanyaga chini kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa akili yako umejua ni nini imefanya, nini iko mbaya kwako. Ni ukosefu, kanyaga. Ni kazi imekosa, kanyaga. Ni mume wako amefukuzwa, amekufukuza, kanyaga hiyo mambo ya kufukuzwa, rudi nyumbani. Ukanyagi mume, unakanyaga hiyo jambo ya kufukuzwa. Haleluya. Kama ni vita imeingia kwa, kanyaga, kataana na hiyo kitu ambayo imeinuka kwa nyumba yako ambayo haifai. Kile ambacho hakifai kuwa kwako, kanyaga kabisa, maana umepewa ruhusa na Yesu Kristo. Amri ni yeye alipeana. Na akarudi akasema nini? Na nguvu zote za yule adui. So hakuna adui yako na nguvu juu yako, hakuna. Corona haina nguvu juu yako, magonjwa hayana nguvu juu yako, adui hana nguvu juu yako, wenye kukuendea kwa wachawi na waganga hawana nguvu juu yako. They have no authority, they have no power over you. Bwana asifiwe. Na yule wala hakuna kitu kitakacho kudhuru. Kudhuriwa kutakuwa ni wewe kukubali. Maana pale mbele, kumbuka tumeambiwa ilikuwa ni aombe ruhusa imani yetu itingizwe. Tusikubali kutingizwa tena, tusikubali kuogopa tena. Tukubalianeni kutoka dakika hii, hayo yote yamekwisha na yameshindwa, na tunaibuka washindi. Na I believe and I decree and declare that before long tunaingia kwa makanisa kusema hosana na haleluya. Tutaimba hosana na haleluya. Haya landaraboshaya katalabozaya matalaba. Before long tunaingia kwa makanisa kusema hosana na haleluya, because kama Yesu alishinda, hata nasi tumeshinda. Na tu zaidi ya washindi. Tumeamua hakuna jambo litatudhuru. Hii haitudhuru, tumekataa. And zaidi within the borders of Kenya, we rebuke it, na tunaongoa na mizizi, na tunasema na kudecree na kudeclare. We are going back to the churches. Turi rakatomozaya. We are going back to the church, resokoyantaya, to praise the Lord, to worship the Lord, to lift him up on high. For he says in his word that raketomo ziento roboshaya ntari, oh, basienta rabasa, katika kusifu watu wake yeye Mungu huwa pale. Na kwa hivyo katika kusifu tunarudi kusifu ili haboshaka presence ya Bwana iendelee na kuwa pamoja na Kenya, whether people like it or not, whether shetani anataka ama hataki, the time is coming and the time is now, in the mighty name of Jesus Christ. Pokeeni amani ya Bwana, pokeeni furaha ya Bwana. Bwana awalinde, awahifadhi, aendelee na kuwapatia ujasiri na ushujaa kutoka dakika hii. Uoga ishe, imani yetu isitingizwe tena. Pokeeni imani mpya in the mighty, mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. God bless you all. Amen.